Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada Wajibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada Wajibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678429429 na 0692370805. Utahudumiwa kwa saa 24.
Bwana asifiwe. Mume yupo, amekimbia. Hujawahi kuolewa kwa sababu kila akija kuna kitu kinawakimbiza. Tutandike. Aya, kasema tukitandike. Kazi ya nabii ni kufungua, ni kufufua kila kitu kilichokufa kwenye maisha ya mtu aliyeamini. Haleluya! Unabii unakuja kumfunua shetani, unayatangaza mapenzi ya Mungu, unanyoosha rula. Na ndiyo maana vita ya nabii sio sawa sana ya mchungaji. Hapa kuna siri. Wanaume wapo tena wazuri, tena waliokusudiwa na Mungu, lakini iko nguvu ndani. Wamesema huu mti tunavyoupanda, namna unavyokuwa, huyu mama hatokaa na mwanaume, huyu mama hatokuwa na familia. Ninamshukuru Bwana Yesu kwa sababu yeye ni Mungu moto ulao. Leo moto wa Bwana utapita kwenye tumbo la huyu mama. Moto huo unapita kwenye tumbo lake kwenda kuharibu uchawi aliyolishwa kwa kupitia chakula cha maziwa. Ondoka, mwachie. Majini mlioweka kambi, mwisho ni leo. Chibue ondoke katika jina la Yesu. Atakaa na mwanaume, hatofanya kazi za aibu. Ondoka, ondoka kwa jina la Yesu.
Kwa majina anaitwa Steven Benson Lupindo, ni mkazi hapa Dar es Salaam, natokea Mburahati. Na hili kanisa sio kwamba nimelijua kwa kupitia hapa, toka wakati wa nabii akiwa kule Hakuzamu anatumika posta, na yeye alionitabiria katika huduma yangu, na yeye alionionekania ambalo Mungu aliyotenda ndani, kama ile wazo leo liliokuwa kwamba sisi ni kazi ya uumbaji wa mikono ya Bwana. Lakini kwa sababu nilikuwa nafanya kazi hii kwa kutojua kama karama zangu zilizokuwa zimetumika ndani, lakini kwa neema ya Mungu, kwa kupitia nabii Oliver, kwa kupitia kule Hakuzamu nilikuwa nafanya huduma kama ni kawaida, lakini baada ya kunisitisha kwamba niache huduma hii mpaka nitakapopata neema, basi nilikuwa nazoea kwenda pale Hakuzamu posta. Wakati ule alikuwa chini na mwamuli baba wa kiroho, lakini katika mikesha ile ambayo nilikuwa nahudhuria bila kukosa, na nikaona mkono wa Mungu, na wala si kwa neema ambayo nilikuwa kwa akili zangu, bali kwa kupitia maono ya nabii nikaonekana kuwa ni mtumishi wa Mungu, na akanifanya kama mpaka leo nilikuwa ni kama ni mamangu wa kiroho.
Uwepo wako umenifunika Baba, uwepo wako navunja kila mikataba iliyosainiwa ya kwamba hutomiliki ardhi kwa sababu umemkubali Yesu. Unatoka kwenye hicho kifungo. Achia, amiliki ardhi.
Kitu ambacho kinachokuwa kinanikwaza sana katika mipango ya kutokujenga. Na hii amenitabiria kwamba kwa kuhusu upande wa kujenga na kuhusu katika huduma yangu ya uponyaji zidi kuendelea. Mimi ninamtumikia kama Mungu aishivyo, kama ni mamangu wa kiroho, na ndio maana hata katika ibada hii ni kwamba watu wamwamini Mungu, wasimwamini mwanadamu, kwa sababu anayemtumainia mwanadamu, mwanadamu ni mtu anayepita, na hii huwezi ukamjua Mungu pasipo kujua hiyo kweli ya Mungu, na kweli ya Mungu ni kuhudhuria ibada.
Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.
David. David ni mtu mkuu. Ndio maana walimuiba. Amekaa kibosbosi. Funika kwa damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu. Utakaa na mama yako, utashangilia, utasoma. Wazazi wako hawatokosa fedha ya kukutunza, maana wewe ni mtumishi wa Mungu. Katika jina la Yesu ninaachilia neema yako Bwana juu ya huyu mtoto. Akili yake atakapokaa shuleni atasoma na kuelewa. Kila nguvu ya kumua kabla ya wakati haitofanikiwa. Na bariki na tumbo lililomzaa. Tetee mwanamke huyu, piganie kila vita inayoinuka katika maisha yake. Katika jina la Yesu nimeita muujiza wa fedha ya mtaji wa biashara. Fedha! Yes. Mtaji wa biashara. Naona eh? Fedha inakuja. Yes. Milioni 4. Unaona? Mlifunga huyu dada asipewe milioni 4 akafungue biashara ya duka. Anatakiwa apewe milioni hizo 4 za kumlea nani? Watu wanafikiri maisha ya wokovu ni lele mama. Pigana vita vya kiroho, mtu wa Mungu. Amen.
Amina.
Fedha. Mwachie, mwachie. Na achilia fedha uliyoshikilia kwa kipindi kirefu. Anatakiwa afanye biashara ya duka la vifaa vya watoto wadogo. Ninaita hiyo fedha.
Yes.
Yule aliyekusudiwa kumpa hiyo fedha, mashetani na majini mnaopambana na huyu, mnaosema ni mke wetu, sio mke wenu, katika jina la Yesu. Wewe unayetumia nyota yake kujitajirisha, narejesha fedha leo kwenye hii mikono. Atolalamika na kupungukiwa tena.
Yes.
Katika jina la Yesu, ondoka, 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 nenda Zanzibar, ondoka, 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 bye bye, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye. Huyo anaondoka, huyo, Yesu, Yesu, Yesu utukufu.
Naitwa Stella Saria. Nilikuwa na plani ya kufungua duka kiukweli mwakani, biashara, na sikuwahi kumwambia, ila kidogo mtaji nilikuwa mtaji unasumbua. Kwa hiyo baada ya kuja kutoa ushuhuda wa kijana wangu, nabii aliliona hilo pia akalisema kwamba naona kuna mpenyo mkubwa sana wa pesa, unatakiwa uwe na biashara, unatakiwa ufungue duka, unatakiwa uwe na duka lako. Ni kitu ambacho ni ukweli, kwa sababu huo ndo mpango wangu wa mimi mwakani kuwa na biashara, sio kuajiriwa, ila kuwa na biashara yangu mwenyewe. Na pia wasiamini, wasisikilize maneno ya watu wa nje wanayosema, kwa sababu watu wanatumika kuzuia baraka ya mtu. Mtu anajua kwamba ukija hapa utapokea, utafunguliwa. Kwa hiyo lazima akutumie maneno ya kukukatisha tamaa. Usikubali mtu akukatishe tamaa, wewe ushindwe kufika kwenye kusudi lako, kwa sababu Mungu anawatumia manabii wake ambao ndo kama hawa, mtumishi Oliver nabii wa Mungu. Kwa hiyo ni wewe kuchukua hatua na kufika mahali hapa. Usisikilize nje watu wanasema nini, usiwasikilize. Wewe sikiliza Mungu anasema nini. Kwa sababu hata siku ya kwanza mimi nilipofika kuabudu mahali hapa, nilipata amani ya moyo na nikajisikia amani, na ndio maana ninakuja kuabudu mahali hapa.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678-429429 na 0692-370805. Utahudumiwa kwa saa 24.